Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukaboost tangazo Facebook, na kwenye video hii nitakuonyesha Simple Boosting kupitia page yako ya Facebook. Kwa hiyo ili uweze kuboost tangazo lazima uwe na page ya Facebook au tunasema account ya biashara, lakini pia lazima uwe na njia ya malipo ndipo uweze kuboost tangazo lako. Na kwa tangazo hili nimeposti picha 4. Kwa hiyo as long as nahitaji kuboost nitabonyeza sehemu palipoandikwa boost post moja kwa moja. Baada hapo nitakuja pale chini palipoandikwa get more messages. Baada hapo utakuja hapa nitaizima hii automatic destination. Nikiacha hii manake nitapatia watu option kuingia kwenye box ya Messenger, lakini pia kuja WhatsApp kwenye namba hiyo hapo. Kwa hiyo nikizima hii hapa switch ya automatic destination nitapata option ya kutoa Messenger. Nataka ibaki WhatsApp tu kwamba wateja kibonyeza tangazo waje WhatsApp. Na baada hapo unapandisha juu, unakuja mpaka hapo penye choose audience. Sasa choose audience, kama ndio mara ya kwanza utabonyeza hii sehemu iliyoandikwa create new, maana utatengeneza audience yako. Na kwenye create new kutengeneza audience yako hapa utaandika jina hapa palipoandikwa audience name, utanyonga hii mishale ili kupata umri, lakini pia location utaandika ile tangazo lako nataka liende sehemu zipi, lakini pia interest utaziandika hapo kama unakuwa unazihitaji. Sasa kwa mimi kwa hii account yangu tunasema audience nilikuwa nishaitengeneza tayari. Kwa hiyo nita select tu hapo palipoandikwa Cake Tools, na baada hapo nitakuja kwenye budget. Unapo set budget make sure unakuwa unaangalia days na hapa juu palipoandikwa daily budget. Hapo unaangalia huko toto chini. Kwa mfano hapa sasa inaonyesha daily budget ni $2, duration siku 5, jumla zitatumika dola ngapi? Dola 10. Labda mimi nataka nitumie dola ngapi? Nataka nitumie dola labda nitumie $2 hizo hizo. Tangazo litembee siku 4. Maana jumla nitatumia dola 8. Na jumla itakuwa 9.44 ambayo ni sawa na hii ni utazidisha mara 3500 ili upate kiwango cha pesa kwa hela ya Tanzania. Tumeelewana mpaka hapo. Baada ya kukamilisha hilo zoezi, utaboost post nao hapa na tangazo lako litaenda kufanyiwa review. Likishakaguliwa ndani ya masaa 24, baada hapo litaanza kutembea, utaanza kupokea messages zikiingia WhatsApp. Kama utakuwa una swali zaidi jinsi gani unaweza ukaboost tangazo either kwenye Meta Ads au kwenye Facebook huku huku, unaweza ukauliza sehemu ya comment na mimi nitakujibu. Lakini kwa wewe ambaye unataka kujifunza zaidi, basi usisite kuwasiliana na mimi kwenye namba inayoonekana kwenye screen yako, kwa sababu mafunzo haya yapo yameelekeza kila kitu kwa undani zaidi na yanagharimu kiasi cha pesa shilingi 50,000 tu. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.